JKT, umenielewa? Au mtu kama KMC yupo amesalia ligi kuu kama KMC au Mashujaa. Kwa kweli hata wale watoto wa Simba B inabidi tuwape Mashujaa. Kwa sababu msimu huu hatutaki mtu aseme tumemuonea. Sisi kikosi cha kumpiga Al Ahly, kikosi cha kumpiga Raja Casablanca, unatia winga Miquissone, unatia winga Kram. Unaelewa? Huku unatia winga unamchezesha Johnny Bareke mbele pale, afu anacheza Clatous Chota Chama. Umeelewa vizuri? Alafu unakutana na ukuta wa Guantanamo katikati pale. Said Selemba, Mzamiru Yassin. Unakutana pale na Said Okanuti. Alafu unakutana na Fabrice Ngoma. Ngoma italia sana siku hiyo. Watu watacheza sana hiyo ngoma siku hiyo, utajua ni mdundiko ama ni mdumange. Umeelewa? Hapo bado unakutana na ukuta wa Yeriko. Huku Shabalala, huku Kapombe, alafu nakutana na vyuma viwili ambavyo vimeenda hewani, vina nchi sita vyote hivyo. Wanaume wa kukata na shoka. Chemalon, Inonga Baka. Hapo tunacheza na Al Ahly, hapo tunacheza na Raja Casablanca, hapo tunacheza na Mamelodi Sundowns. Hilo ndo kosi. Umeelewa? Tunacheza na vitu vingine vidogo vidogo hivi. Unatia winga Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Rasta. No one can stop Reg. Alafu unapiga huku winga Onana. Alafu unamchezesha John Raphael Bocco. Unaelewa vizuri? Alafu unakuja kumchezesha Saido Ntibazonkiza. Unaelewa? Alafu pale katikati unamchezesha udogo tumemsajili juzi huyu. Mrefu mrefu hivi.
Hussein Kazi.
Alafu nyuma kuna unamchezesha Duchu, unamchezesha na dogo huyu anaitwa Mwanuke. Alafu unamchezesha pale Wilson Juma, Kennedy Juma. Umeelewa? Hapo unacheza na vitu vidogo vidogo. Hatuwezi tukaua mende kwa kutumia nyundo. Umeelewa? Kwa hiyo msimu huu ni raha. Ni miraha mpaka kujigaragaza. Kwa hiyo hatuna mashaka na msimu huu, msimu wa moto, msimu ambao kiukweli sisi kama wana Msimbazi unaambiwa unaenda uwanjani ukiwa una uhakika. Yaani wewe KMC au 7, Coastal Union au 6, kucheza na Yanga au 5. Yaani una stress. Simba ya moto. Simba ya moto yenye raha. Umenielewa? Tarehe 6 ndo tunaenda kuwaona wachezaji wetu.
Mlinda mlango ba Brazil ambaye amekuja pale, mwanasheria wa FIFA Simon Patrick ametoa kanuni na kusema kwamba ligi ya Tanzania mchezaji kutokea Amerika ya Kusini ama bara la Ulaya lazima acheze timu ya taifa ama awe amecheza kwenye klabu yake. Lakini tunamuona mlinda mlango wa Simba ana miezi kama 6 alikuwa hana timu. Kwa hiyo anasema haruhusiwi kupewa kibali cha kucheza ligi ya ndani kwa kanuni. Una nini la kuambia wana Simba na kumwambia mwanasheria wa FIFA?
Kwanza kitu cha kwanza lazima uelewe, Simba ni klabu kubwa ambayo inaongozwa kwa weledi mkubwa sana. Sawa sawa. Haiwezekani eti wale wazee wakina Salimu Try Again, sijui wakina Mangungu, sijui wakina Mzee Magoli, sijui kama bodi ya wakurugenzi wa Simba na kamati ambayo inahusika na swala la usajili wasielewe hizo kanuni. Yaani mpaka anatua Msimbazi na maana vigezo na masharti vimezingatiwa. Umenielewa? Wao wasitafute kichaka. Yule bwana anadaka mpaka dhambi. Ukiwa na dhambi ukikaa naye karibu zinadakwa, anadaka mpaka michepuko yule. Yule yuko usingizini lakini anadaka. Kwa hiyo wao wasitafute sehemu ya kutokea. Yaani wakae hapo hapo, wachague moja, watulie sindano iwaingie au watikisike sindano iwakatikie. Yaani wakae kimya, watulie. Si umenielewa? Kwa hiyo wachague moja kati ya haya mawili. Watulie sindano iwaingie ama watikisike sindano iwakatikie. Yaani safari hii hatuwapi nafasi ya kupumua. Upumui. Umenielewa? Kwa hiyo wao wenyewe watachagua. Sawa, wasitafute kichaka cha kutokea. Umenielewa? Hizo masaa sio ya kanuni, sio ya nini, sio ya nini mpaka mtu anakuja pale. Ina maana vigezo na masharti vimezingatiwa. Watafute jengine la kutokea.
Jezi ya mnyama tuliona promo ya Kibegi, Twitter ikashika namba 1 trending, lakini tumeona jezi zimeenda kuzinduliwa mlima Kilimanjaro
Ya mnyama. Na zimeuzika.
na zimeuzika.
Watu walijaa sana pale Sunderland the only one. Yaani sio kuzindua tu Kilimanjaro na zimeuzika.
Tofauti ya jezi hizi na jezi nyingine nini?
Ya, zile mbovu pale hamna jezi, pale kuna blouse, kuna na shumizi, hamna jezi, mbovu. Umeelewa? Hii jezi ya mnyama ukivaa, umeelewa bwana hali mzuri. Najua wewe una hela na una nuksi. Ukitinga jezi ya mnyama bro, hela kwako ni kitu kidogo na nuksi zote ulizokuwa nazo zinaondoka.
Vaa, sikiliza, unaweza usivae huko hadharani tukakuona, hata chooni vaa, hata ghetto vaa tu mwenyewe fresh tu. Lakini hakikisha umevaa. Umevaa. Yani jezi ya Simba ni kama dozi ya UTI, kutwa mara tatu. Unachagua asubuhi hii, mchana hii, jioni hii. Unielewa? Hiyo ndio jezi ambayo kiukweli kabisa mpaka sasa hivi bunge limekaa nataka lipitishe hiyo ndio sare ya taifa. Kila Mtanzania awe na hiyo sare. Like jezi ya taifa. Unaelewa? Jezi haina mambo mengi, jezi imetulia. Sio jezi zao za magemu, jezi zimekaa mfuo kufua. Jezi za wenzetu kufua mara moja. Ukirudia hapo una jezi, una blouse.
Mkaibia Azam.
Nini?
Jezi ya Blues wanasema inafanana na Azam.
Kumbe kufanana tu. Hata nyekundu inafanana na Man U. Hata nyekundu inafanana na Mani, ila ile ni ya Man U, ni ya Simba. Huo ndio tofauti.
Kwa ile ya Azam hii ni ya Simba.
Ile ina Simba. Kwa hiyo hamna sijui eti vinafanana sijui na nini, sawa? Kwa sababu hata nyekundu inafanana na Man U. Nyeupe inafanana na Real Madrid. Sasa ubaya uko wapi hapo? Yaani safari hii tumewabana kila engo.
Tamasha umeliona? Tamasha umeliona?
Bovu, baya, alitamaniki. Sisi waasisi wenyewe tumechukia na tumeona hawajatendea haki. Baya, bovu, alitamaniki. Sasa ile sio tamasha, ile ilikuwa kama fiesta. Wao wakahisi wakijaza wasanii basi ndo watapata watu wengi. Maskini ya Mungu. Sisi tunaenda na chuma mbili. Hapa Tundaman, Meja Kunta. Meisha hiyo. Umenielewa? Hatujazi lundo la wasanii pale. Tundaman, Meja Kunta, imeisha. Alafu saa 6 kamili uwanja umejaa. Nobody in, nobody out. Mnyama anaujaza uwanja saa 6 kamili. Tarehe 6, saa 6 kamili uwanja unajaa. Na siku hiyo unitafute baada ya show, kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa kuna majukumu pale. Kwa hiyo saa 6 kamili siku ya tarehe 6, saa 6 kamili ya mchana, mnyama ameujaza uwanja wa Mkapa, nobody in, nobody out.
Kiingilio 3,000.
Acha shilingi 3,000 tu, si hatuna shida. Yaani wao wana shida, njaa zao ndo zimewafanya mpaka wamewekewa mashabiki wao 10,000. Lile ni bonanza, lile ni tamasha la watu kwenda kushuhudia wachezaji wao kwa mara ya kwanza, usajili mpya, burudani, kucheza, kuimba na kufurahi. Sasa unaenda kuwakomoa watu. Yaani shida wale shida ndo zimewatesa. Yaani shida ndo zimewaumbua. Sisi Simba haina shida, sisi tuna hela, sisi kiingilio 5,000. Umenielewa? VIP 20. Umenielewa? Mtu wa kawaida unaenda. Yaani sio sisi hatufanyi kwa ajili yetu tupate hela tukalipe sehemu. Sisi tunafanya kwa ajili ya kufurahisha mashabiki, kwa ajili ya watu kwenda kuenjoy. Yaani upati stress. Sasa mtu mwingine ameenda na 10,000 chake pale. Mwisho wa siku anaanza kuwaza hivi hela labda hela ya nauli. Mtu anaanza kuwaza. Simba unakuja unaenjoy, una stress mwanzo mwisho. Yaani hiyo mpaka watu wanaanza kuingia mpaka wanatoka. Hakuna kupoa. Mwanzo mwisho. Umenielewa? Yaani ni furaha mwanzo mwisho, hakuna kupoa. Umenielewa? Kwa hiyo tarehe 6 na kuanzia tarehe 1 kilele cha wiki ya mwananchi, amini wiki ya Simba Day inakwenda kuanza. Kwa hiyo tutawaonyesha namna ambavyo pia watu unatakiwa kuwashawishi vipi. Na mashabiki wa Simba sasa hivi hawashawishiki na mambo mambo tu ya kawaida. Hata wewe Konde Boy ndani, Chemaloni ndani, MVP Onana ndani, John Baleke ndani, Katuchota Chama ndani, kaka Saido Ntibazonkiza ndani, Inonga ndani. Wewe usije tu. Sisi hatujasajili wacheza show. Sisi tumesajili wachezaji wa kazi kazi.
Wanasema uwezo kulipa shilingi 3,000 kwenda kumtizama Skudu Makudubela kwa shilingi 3,000. Kweli Skudu anatizama kwa 3,000?
Na sisi tunawauliza ndoa ingie 15 uwanjani? Ndoa ingie 15 uwanjani kweli? Hata kama wametoa shilingi 10,000 tamasha ni na wao wenyewe wanajua wameharibu. Yaani uzuri wanajua kwamba tumeharibu. Umenielewa? Ukweli ni mzuri japokuwa ni mchungu. Tumeharibu, wanalijua hilo. Kwa hiyo mimi sitaki kutumia sana nguvu nyingi sana kuwazungumzia wakati sisi tuna jambo kubwa. Wananchi tunakwenda kuisimamisha nchi, wananchi tunakwenda kuifurahisha nchi, wananchi tunakwenda kufanya jambo la kinchi. Tamasha bora Afrika Mashariki na Kati, huenda ikawa Afrika kwa ujumla. Simba Day, waasisi wa matamasha. Wengine hao wanaiga tu.
Ulimwona Mapiano Boy Skudu Makudubela.
Sasa wewe ushasema mapiano.
Skudu Makudubela na cheche zake.
Hamna kitu chochote. Yaani yule kwa Hassan Dilunga yule afanye mazoezi mara 200 ndio atamfikia. Hassan Dilunga hajacheza miaka 2 lakini akiingia uwanjani yule Skudu, sijui Skudu yule abaki tu kwenye mapiano. Hamna kitu chochote ambacho anakijua. Nafikiri mchezaji ambao at least nimemuona ni Max. Ni mchezaji ambaye at least hata Simba anaweza akafikiriwa akaja kukaa benchi.
Yaani Simba wanaweza wakamfikiria wakamsajili lakini akaja kukaa benchi. Umenielewa? Yes, kwa hiyo huyo sijui Skudu wamempa mzigo mzito. Wao mwenyewe usimuona siku ile anasema mimi viongozi wangu wameniomba nivae jezi namba 6. Namba 6 ilikuwa ni Fabrice Ngoma. Sio, umenielewa? Mwisho wa siku ndio hivyo. Wa Mafia tukapita naye piu. Na tunajisifu. Na tunajisifu tumewaibia mchezaji airport.
Wala muogope kujisifu.
Na tuna enjoy tulichokifanya, tulidhamiria.
Afisa habari wao wanasema yote yameisha. Israeli mtoa roho, watu watakutana naye Tanga, ambapo wewe moja dua yako unawaomba washinde.
Washinde, wamfunge Azam. Hiyo ndio moja ya dua. Wao kama ni wakina Israeli it's okay. Lakini sisi tunaomba wamfunge Azam. Hiyo ndio dua yangu kubwa. Umenielewa? Afu tutajua hapo kati ya Israeli na anataka kutolewa roho, nani atapindua meza.
Nataka umuone Skudu wewe.
Sina shida naye, yule mcheza show, yule mtu wa show off. Sasa mimi wa nini yule?
Si ndio nataka umuone akimkaba akiona anapiga mambo yako.
Sasa yule bado miaka 4 tu atimize miaka 40, 40, miaka 40. Sasa yule si mjomba wako kabisa yule. Yule anko.
Sio mdogo mdogo.
Yule anko hamna kitu bwana, mchezaji wa machachari. Ndio nimekwambia mchezaji ambaye mimi nimemuona ni Maxi, ambaye at least anaweza Simba wakamfikiria akasajiliwa akapata nafasi ya kukaa benchi.
Bangala mnamtaka kweli ama ni story ambayo kana story nyingine?
Mchezaji yoyote kutoka sehemu yoyote akitakiwa na Simba Sports tutamchukua kwa gharama yoyote. Hela ipo, tajiri hana mbambamba, Mo Dewji, tajiri pekee ambaye anapenda kutrendi.
Lakini Bangala pia yupo kwenye list.
Nimesema hivi, mchezaji yoyote kutoka timu yoyote iwe ndani ya Tanzania nje ya Tanzania, tukimtaka anakuja Simba Sports. Na Bangala mwenyewe anaipenda Simba.
Okay.
Kwani yeye anapenda kukaa Victown pale kwenye camp? Yeye anataka kwenda Uturuki. La jipe mwenyewe.
Neno lako moja ukimwambia umwambie Fiston Mayele, neno la kumwambia.
Mimi namtakia na rafiki yangu sana. Kwanza namtakia maisha mema. God bless, amecheza vizuri Tanzania, amepata nafasi kwenda sehemu nyingine. Basi akapambane kama ambavyo amepambana Tanzania zaidi ya hapa. Sina chengine cha kumwambia, lakini namtakia kila lenye heri katika changamoto yake mpya. Na nimefurahi alivyoondoka.
Nungunungu, nakupa nafasi ya kumwambia neno moja ambalo taratibu mlitupa ratiba nzima kuweza kumwaga Nungunungu. Jezi namba 20 imestafishwa ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio.
Jana juzi kwa mara ya kwanza kivaa jezi ya Yanga kuitumikia wananchi. Mwaneno mwenyewe miaka 13 mmemlea mpaka pale alipofika na mmempa thank you na je, bado mipango yenu iko pale pale kumwaga?
Ndio. Sisi iko pale pale. Sasa wao watachagua wamlete wasimlete. Lakini Nungunungu kwa heshima ya Simba Sports ambayo ameitumikia kwa muda mrefu, anastahili heshima. Na sisi kama mashabiki, kama atapata nafasi ya kuja kutuaga, tutampokea na tutamuaga kwa upendo wote. Na wakumbushe hivi, hata Lowassa hajawahi kuwa Chadema. Hata Lowassa hajawahi kuwa Chadema. Ile ilikuwa ni kazi tu, lakini nyumbani ni CCM. Kwa hiyo wao wenyewe wajue kwamba Nungunungu ni mnyama wa kutupwa miaka 13 ndani ya Simba Sports.
Lakini mahaba sana anaondoka.
Mahaba wewe. So, mapenzi ndo anaondoka, ila mahaba hayaondoki.
Mbona yule mwingine mahaba aliondoka?
Nani?
Yule mwingine mbona mapenzi yameondoka?
Nani?
Si yule mwingine alikuwepo kwenu sasa hivi yupo kule.
Yupi? Nani?
Si haji, mbona yeye haji mapenzi yameondoka? Unasemaje sisi Lowassa hawezi kwa CCM si nini?
Sasa hadi si Simba damu yule. Wewe umesikia wapi mtu ana matami na miaka 40? Wewe ulisikia wapi? Yule Simba tu, yule ndo kama hivyo tu. Ya Lowassa mwenyewe hajawahi kuwa Chadema. Kazi tu. Kwa hiyo Haji kule kaenda kwa ajili ya kazi. Basi ana familia na yeye pia. Mambo mengine lazima yaendelee.
Malizia kuelekea Simba Day, tuliona baruti zilipigwa usiku wa mwananchi.
Hivyo vitu vyote vya kwetu sisi tumefanya sisi bwana. Mbona unatuletea marudio? Yaani tamasha tuanzishe sisi alafu wanaofuata wetu walete kitu kipya kipya ambacho wamekileta. Sisi ndo watu wa kwanza kutua uwanja wa Mkapa na helikopta. Sio, umenielewa? Umenielewa vizuri? Haji Manara ndani, Diamond Platnumz ndani. Helikopta inatua pale. Hivi unakumbuka?
Ndio.
Unakumbuka vizuri? Sasa hivyo vitu vingine ni marudio tu ambao wanafanya. Labda sisi tuje na jambo jipya wao waige, mwakani na wao wafanye. Kwa hiyo
Mnamdondosha nani sasa? Tumeona Kaizer Chiefs pale, tumeona nao.
yoyote, hata kwenye vile vilabu 10 bora barani Afrika kimoja wapo kitakuja kwenye Simba Day. Tunajiweza sisi wakubwa, tuko namba 7.
Lakini ratiba inapangwa kesho ya kombe la klabu bingwa. Huenda ikawa ngumu kumpata mwamba yote pale kuja kukutana naye mechi ya kirafiki, kwa sababu huenda ratiba ikawa tayari kila mtu akanamuogopa mwenzie.
Nani anamuogopa mwenzie sasa? Wakubwa wanaogopana bwana. Wakubwa wanakutana wanamaliza kikubwa. Hizi sio mechi za wavulana, hizi za wanaume. Wanaume waogopana, wanakutana wanamaliza kiume.
Shirikisho hamna sasa.
Huku kwa nanio? Lialia mwana. Huku hamna, ukipigwa piu. Na sisi ndo tunacheza mechi hizi.
Wao kazi wanayo.
Sasa inakuwaje wanachezaji mechi 4 wakati wao finalist wa kombe la shirikisho?
Sasa ili kombe la shirikisho kama pilipili hoho kubwa lakini aliwashi.
Kwa anaanza raundi ya kwanza,
Ya pili, ya tatu, ya nne. Mnyama ya kwanza, ya pili, piu. Mechi mbili tu, nyumbani na ugenini.
Kwa hiyo kanuni kwamba ukipigwa hamna shirikisho ishapita au si bado?
Ishapita kaka. Wao wenyewe wanajua ishapita na hawatoboi. Yaani kuingia makundi klabu bingwa ni kitu ambacho wasahau.
Miaka 80.
Miaka 80 na tutakufa tutazaliwa upya bado. Yaani gundu lao ni kubwa.
Lakini wakipenya hiyo finali.
Wa ipi? Kaka, huku sio kwa kina Marumo huku. Bro, hebu kuwa na adabu. Hili ni kombe la mabingwa, klabu bingwa barani Afrika. Umenielewa?
Messi bingwa.
Umenielewa? Kwa hiyo huku sio kwa kina Marumo. Wewe huku sio hili ni kombe la wakubwa, ndio maana
Asante sana. Pongezi.
haya bwana, wale wakubwa wamekutana, tuko 10 pale. 1 2 3 4 mpaka 10. Tuko namba 7 tumetulia pale. Target yetu msimu huu tupande mpaka namba 5 pale au namba 4. Top 4 tuingie. Mbona walazimisha wewe wakubwa? Mdogo ni mdogo tu, usimlazimishe awe mkubwa.
Mimi nalazimisha, wao ndo wanasema.
Unanichosha, maliza interview.
Wao ndo wanasema wakubwa.
Unasemaje? Usiniulize maswali ya watu ambao ni wadogo, wewe unalazimisha wewe wakubwa. Ukitaka kujua ni wadogo, nenda kafu. Rekodi zinaongea, linki zinaongea. Maliza interview kaka.
Bana KAY Mziwanda tupige na story na amezungumza vitu vingi sana. Tusubiri hiyo Simba Day nini kitaenda kutokea. Siku Mwananchi tumeona viingilio, mashabiki wamelalamika uwanja hujajaa, japokuwa
Hata ungeweka 3000 isingejaa.
kuna muda lilifunguliwa lile.
Fungulia dogo. Haya mwanangu mfungulia dogo.
Watu wakaanza kuingia.
Na hawajajaa pia vile vile famasi hawa nini?
Mmefanya nini?
Mnatuchofanyia. Mdogo ni mdogo tu bwana.
Subiri, hamasa za Simba zinaanza tarehe 1 kuelekea wiki ya Simba Day. Kutakuwa na vitu vingi sana kama unavyofahamu, Simba wanaga jambo dogo na kilele chake ni tarehe 6. Baada ya hapo wote tutakutana mji, tutakutana Tanga, Mwambao pale kumtafuta bingwa wa kombe la ngao ya jamii kati ya Simba, Azam, Yanga na Singida Big Star. Mimi naitwa Ali Juma Kamia na Ibrahim, tuseme asante kwa timu yako.